Tunaanza na gazeti la michezo la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni kama tunavyoiona katika ukurasa huu, Yanga mabadiliko. Mengine ambayo tunaona ni pamoja na Kiongera asema mbona mnalialia narudi kuwanyosha. Katika ukurasa huo huo Kiiza apewa njumu za Suarez na Mourinho aivamia Porto amtaka Mwalgeria. Klopp kutua Liverpool, na habari nyingine ni Louis van Gaal awashangaa mastaa wake. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa 18. Katika ukurasa wa pili na watatu habari kuu hapa ni Yanga mabadiliko, na vile vile katika ukurasa wa pili Kiongera mbona mnalialia narudi kuwanyosha. Benchi la mpa somo Kiemba. Na katika safu ya dakika 90 ikiwa ni katika ukurasa wa tatu, Mwalianzi ana mtihani Msimbazi. Habari nyingine katika ukurasa huu ni Simba mnamsoma Maguli, ndio swali kubwa linaloulizwa hapa. Kiza apewa njumu za Suarez. Tukaenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni anakuja Anfield, na huyu anaonekana hapa ni Jurgen Klopp ambaye ndio kocha anayetarajiwa kujiunga Liverpool, na ukurasa wenyewe ni kama hivi tunavyouona hapa. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, napata gazeti la Bingwa ambapo habari kuu hapa, hii ndiyo jeuri ya Yanga. Vile vile katika ukurasa huo, Kerr akomesha ujinga Simba. Habari nyingine ni Klopp, Liva ni peni jeuri kwenye usajili, na Kiiza mwanasoka bora Simba. Arsenal walihitaji ushindi zaidi ya Manchester United. Na ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Bingwa ni kama unavyoonekana hapa. Tukiingia katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili ni kwamba katika ukurasa wa pili, hii ndio jeuri ya Yanga na Kera komesha ujinga Simba. Kuwaona Samatta Ngasa Farid ni 5,000. Wawili hawa kuiokoa Simba, na Messi atetewa Azam. Katika ukurasa wa tatu, Maguli ya pania kuiumbua Simba na JKT Ruvu wavunja rekodi ya Simba. Kiongera bado aiwaza Simba, na hafla kumwaga Kikwete sasa ni Oktoba 12. Mwambusi afichua siri ya kuboronga VPL. Tukienda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa, habari kuu hapa ni njaa. Arsenal walihitaji ushindi zaidi ya Manchester United, na vile vile Klopp wanasema Liva ni peni jeuri kwenye usajili, na ukurasa wenyewe ni kama unavyoonekana hapa. Habari zilivyojiri katika ukurasa huo. Tunaachana na magazeti ya michezo na hapa tuna gazeti la Mtanzania ambapo tukielekea katika uchaguzi mkuu wa Katoliki kusali Jumamosi. TEC yasema waumini watumie siku ya Jumapili kupiga kura. Na majimbo ya Moshi, Mbulu, Rulenge yatoa kibali maalum. Pia kuna habari kuhusu siri kifo cha Mtikila yafichuka. Habari nyingine ni Lowassa atibua ndoa ya Zitto na Dr. Slaa. Vile vile Magufuli amwagia sifa Dr. Slaa. Mahujaji 33 Tanzania bado kitendawili. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania, habari kuu ni kama tulivyoona ukurasa wa kwanza. Lowassa asema safari ya matumaini bado inaendelea Monduli, na siri ya kifo cha Mtikila yafichuka. Katika ukurasa wa tatu, Magufuli amwagia sifa Dr. Wilbrod Slaa na Dr. Shein ahidi mabadiliko bandari. Katika ukurasa wa nne, Wakatoliki kusali Jumamosi na Lowassa avunja ndoa ya Zitto na Dr. Slaa. Katika ukurasa wa tano, Mufti asema mahujaji 33 wa Tanzania hadi sasa hawajulikani walipo, na ramani ya majiji zimepitwa na wakati. Mtikila Asimamisha kikao cha baraza la vyama. Tukaenda katika ukurasa wa mwisho ambapo ni habari za michezo. Habari kuu ni Pluijm asema Yanga spidi 120 haipungui. Wakati huo huo, Amber Rose amlilia Kanye West na Samatta anukia ufungaji bora Afrika. Kiza mchezaji bora Simba. Mourinho asema nitaondoka kama wachezaji hawanitaki. Tunachana na gazeti hili la Mtanzania, na katika ukurasa wa mbele habari ni kama tulivyoweza kuziona hapa, na ukurasa wa nyuma, ukurasa wenyewe ni kama ulivyopambwa tunavyoona hapa. Tunapata gazeti la Mwananchi. Kuna sababu kifo cha Mtikila ndiyo habari kuu katika ukurasa wa kwanza. Katika ukurasa huo huo, mtoto wa Sokoine amgomea Lowassa na Magufuli amwagia sifa Dr. Slaa Karatu. Habari nyingine zilizoko katika gazeti hili la Mwananchi ni Hosea anasema TAKUKURU kulipua watoa rushwa. Lukuvi, maeneo 104 ya wazi yamevamiwa Dar es Salaam, na jaji aelezwa alivyouawa bilionea Erasto Msuya. Mgombea anayedai kutekwa matatani. Na tukiingia katika habari za michezo ni Mourinho wakinikataa wachezaji na jiuzulu. Askofu asema wananchi waandaliwe kisaikolojia. Tukiingia katika ukurasa wa pili, habari kuu hapa ni kama tulivyoona hapo katika ukurasa wa kwanza, askofu wananchi waandaliwe kisaikolojia kupokea matokeo, na habari za TAKUKURU kulipua watoto kuwalipua watoa rushwa baada ya uchaguzi. Katika ukurasa wa tatu, mtoto wa Sokoine amgomea Lowassa na Dr. John Magufuli amwagia sifa Dr. Slaa Karatu. Katika ukurasa wa nne, sababu kifo cha Mtikila na waliofariki hija wafikia 8, wengine 35 hawajulikani walipo. Katika ukurasa wa tano, wasomi wataka CCM ijihoji Kingunge kujivua uwanachama. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho ambapo ni habari za michezo. Kerr abebeshwa zigo la Pape Ndou Simba na